Isha. Sasa naomba unisikilize ufafanuzi wake. Kilele cha mwana kimefika, yaani mwisho wa kilele cha mwana ndio umekuwa mwanzo wa ibada ya Mungu Baba. Unaweza ukaliandika hivyo pia ukipenda. Mwisho wa kilele cha mwana ndio umekuwa mwanzo wa ibada nani? Ya Mungu Baba. Sasa sikiliza ufafanuzi wake, unielewe kwanza, utaandika. Naomba ushike kitabu chako kama unacho, maana naeleza kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo kwa ufupi tu, hiki kitabu kilivyoandikwa. Unanisikia? Kama una kitabu shika. Ni hivi, Musa aliandika vitabu vingapi? Vitatu. Mara nyingi cha Yoshua huwa hatuweki. Ni kweli sio kweli? Eh? Lakini ngoja nikueleze, ingawa tunaona mwisho wa Musa ni pale Hesabu 20, si ndiye anatamkiwa kuanzia leo unatangaziwa hutafika wapi? Kanaani. Halafu katika Kumbukumbu, ila Mungu aliendelea kuongea naye, sawa? Mpaka Kumbukumbu tunaona Mungu mwenyewe akifanyaje? Akimzika. Lakini kizazi cha kwanza hakikuishia pale. Mlisikilize vizuri sasa, mpaka alipotokeza nani? Hebu sema nisikie. Kuna miaka mingi hapo haipo. Eh? Mnisikilize vizuri. Yaani sina muda wa kufungua, maana hili ni somo lingine, lakini kwa kuwa nimekuwa nikifundisha utaelewa. Ni hivi, ile siku Mungu amemzika Musa haimaanishi kizazi cha kwanza kiliisha pale. Rohoni kilikuwa bado kipo, ingawaji tunaona Waamuzi na nani na wengine wengi tu. Mpaka hapo umepata picha? Haya, akatokeza Elia Mtishbi, hakukaa muda mrefu, sawa? Amejenga tu ile madhabahu, Waisraeli au Wayahudi walifanyaje? Wakaibomoa. Wametokeza manabii wengi tu, akina Yoeli, akina Amosi, akina Habakuki, akina Malaki. Lakini je, unataka niambie wakati Elia Mtishbi amenyakuliwa kizazi cha pili kilishia pale? Kuna mahali nakupeleka utaelewa. Mpaka Malaki anatokeza akasema, jamani, hebu tukumbuke basi angalau Torati ya nani? Ya Musa, aongea hata ya Elia. Maana msipoikumbuka Mungu atanyamaza kimya. Wakakataa, na kweli Mungu akanyamaza kimya. Tunaambiwa ilipita miaka mingapi? 400. Pale bado ni kizazi cha ngapi? Cha pili. Na hapo ndipo zilitokea zile dini, hazisemi Yesu wala hazisemi Musa wala hazisemi yeyote. Sawa? Maana hazimtambui yeyote kwa sababu Mungu alikuwa kimya. Mpaka alipotokea Yesu, ndio kizazi cha ngapi? Lakini hata Yesu alipotokea mpaka alipoanza kazi kwa miaka mingapi? Mitatu. Ndio kizazi cha pili kinafanyaje? Kinaisha. Na nizidi? Haya, wakaja akina Petro, wakaja akina Paulo, akina Tito, akina Timotheo. Wote hao ni kizazi cha ngapi? Mpaka Upentekoste ukaanza miaka 100 iliyopita. Wote hao ni kizazi cha ngapi? Mpaka Elia Adamu wa pili akatokeza, bado tulikuwa kizazi cha ngapi? Mpaka tukaja ile siku tulipoanza moja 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 moja, ndio rasmi kizazi cha tatu kilifanya kiliisha. Na hata ukisikiliza kanda, na sisi bado tulikuwa tunaomba kwa jina la kizazi cha tatu. Kikaanza rasmi kizazi cha nne. Kiongozi wa kizazi cha nne akanyakuliwa. Hivi unafikiri pale ndio ilikuwa mwisho wa kizazi cha nne? Hapana. Rohoni kilikuwa bado kinaendelea mpaka jana. Sasa kulikuwepo na mkusanyiko wa kipindi ambacho Musa hakukamilisha, kipindi ambacho Elia Mtishbi hakukamilisha, kipindi ambacho Yesu hakukamilisha, na kipindi kilichoachwa na nabii wa mwisho. Vyote hivyo vilitengeneza roho moja ambayo ilikuwa inapambana na kizazi cha Mungu.
Na wao waliita nani? Mungu. Lakini ilikuwa na nguvu. Hiyo roho ilikuwa na nguvu, sio mchezo. Ila sasa hivi naomba utembee. Inawezekana ndio maana jana hamkuelewa. Naweza nikaelewa sasa. Maana hata jambo jipya alisema, sijawahi kuona kabisa, sijawahi kuona. Jambo jipya, sijawahi kuona. Jambo jipya. Basi umeona.
Mmekuwa.
Shika neno. Kwa hiyo basi, aina yoyote ya mashambulizi uliokuwa bado unaipata ukiwa kizazi cha Mungu, utakutana nayo tena. Aina ya hatari zote ulizowahi kukutana nazo ukiwa kizazi cha Mungu, mpaka ukatamani urudi kwenye dini ambayo haipo, basi utakutana nayo tena. Namba 5, nenda haraka haraka. Ile statement iliyokuwa inasema hakuna kuokoka duniani ndio imeisha. Unajua nani alikuwa anasema hakuna kuokoka duniani? Ndio hao waliokuwa na roho ambayo imetoka rasmi, na ndio huyo ambaye alisalimiana rasmi na Mungu Baba, kwa sababu tunasoma katika Yohana wa kwanza 5:9 kwamba roho, damu na maji vilikuwa wapi? Duniani. Kwa hiyo kwa kweli nataka kumshukuru Mungu kwamba mambo ni bamba. Hivi Yesu alipowaachia roho wale 120 ilienda wapi? Waliteka nyara. Sasa tulikuwa tunanena shaka la bagasa, kumbe walishateka nyara, wametuingizia mizimu hapa. Jamani, lakini dunia haifai. Eh? Haifai. Ila tumepona. Wako wengine hapo mliomba sana mnene wakati huo. Sisi bado mnaomba hivyo mnene. Kwa kweli tumshukuru Mungu jamani, anatupenda.
Imekuwa.
Ametupa kitu ambacho wengine hawana. Namba 6, namalizia. Ibada kubwa, ibada kubwa. Licha ya kumwabudu mwana ambaye walikuwa wamemuua, wakachukua vitu vyake, ibada kubwa ilikuwa ni roho. Hebu tumwalike Roho atuongoze katika mkutano huu. Tumwalike Roho wa Bwana. Roho atasema tu, tuendelee. Sio tulikuwa tunasema hivyo? Kwa hiyo Mungu alikuwa hakumbuki. Hata naye kwenda kwenye ujambazi anaomba eti aongozwe na Roho. Ilikuwa hivyo. Hata anayetaka kumdhulumu mwenzako. Na wimbo tuliimba, yupo Roho, mfariji wetu, mtetezi wetu, amani yetu, nguvu yetu. Si kwa nguvu wala uweza, bali kwa Roho atiaye nguvu. Hata mwenye baa alikuwa anasema, hata mwenye nyumba ndogo alikuwa anasema hivyo. Lakini jamani, tumetoka mbali. Tumshukuru Mungu, unajua eh? Tumshukuru Mungu. Sasa hivi sharti amiliki yeye. Simama tumshukuru Mungu jamani. Jua laki nini bwana? Mbona una furaha? Na wewe unaitwa jua laki. Shika neno, simama tumshukuru Mungu. Simama tumshukuru Mungu. Ninatamani kichwa wako sasa abadilike huyo hapo. Maana alikuwa amekamatwa sana. Sasa utampata. Lakini utamsamehe. Basi, umempata sasa. Maana alikuwa amekamatwa. Mwambie.
Mungu nakushukuru kwa kweli, sasa nimeokoka. Baba nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Asante asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako na baraka zako. Ninasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kuhimidi kwa ajili ya mambo makubwa mazuri haya ambayo unayaachilia ndani ya kanisa. Tunasikia kubariki, tunasikia kuhimidi, tunasikia kusujudia kwa ajili ya wema wako na baraka zako. Asante Baba, ukaonekana kwetu kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba, nasikia kukushangilia kwa kuwa upo mwenyewe kwa neema yako. Imekuwa. Yes. Sasa fungeni milango, maana nafunga milango, nageuza karamu hii moto ulao. Yaani hata kwenda kujisaidia sitaki wewe. Nataka nione kila mmoja akila moto ulao hapa. Kama walikumezesha nyoka itatoka tu leo. Kama walikumezesha hirizi bila wewe kujua inatoboka tu leo. Sema Mungu Baba, siku ya leo kwa damu ya Mungu mwenyewe tunakushukuru kwa ajili ya mahali ambapo umetufikisha wewe mwenyewe. Tunakuona madhabahuni, tunakuona barabarani, tunakuona mlima wa moto, tunakuona shambani, mgodini, tunakuona kila mahali tulipo, ukionekana kwa sura zetu wenyewe. Leo hii kwa neema ya ajabu ya kutisha uliotupa, tunabadilisha karamu hii kuwa moto ulao. Utusamehe kwa ajili ya mwenye kiwanda cha juice na biskuti. Kuanzia sasa hivi sio biskuti wala juice, ni moto ulao. Sasa hivi naposhiriki moto ulao, kila aina ya madhaifu yaliyokuwa yamesalia ndani yangu yanalambwa, vitu vyote vibaya vilivyowahi kumezeshwa vinalambwa kwa damu ya Mungu. Imekuwa. Mwambie Mungu nakushukuru Baba, nakutukuza na kubariki. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Mapenzi yako yametisha, baraka zako zinatisha sana, kwa kuwa umetupa kilele cha Baba. Sasa hatutaona ufito wa mlozi hata siku moja, nafsi zetu hazitaibiwa kwa damu yako. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua. Jina lako libarikiwe ni Bwana, mapenzi yako yanatisha sana. Mungu ni Mungu mwaminifu, kwa kuwa uchawi kwetu hakuna tena, umeungua na kuteketea milele na milele, na hatutakufa kwa ajili ya mengine tena. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya hapo ulipotupeleka sasa, kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa. Sasa makuhani wa jiji la Siloamu, sogeni mbele kidogo hapo wote. Habari ya Bwana. Inabidi nyie mrudi jioni ya leo kupokea wageni, maanake hatuja. Kwa hiyo wageni wanatoka mikoani kwa ajili ya kupata akili ya Mungu kesho. Wenyeji wao ni nyie. Nendeni sasa hivi, lakini itabidi jioni mrudi, kwa sababu ninajua wengi hawana uwezo wa kwenda kwenye hoteli, si rahisi. Kwa hiyo nyie makuhani ndio mtawapokea nyie hapa. Hata kama na chumba kimoja atapumzika hapo hapo. Maanake na mimi nimewaambia mmelala.
Hiki kimoja mtakaa hapa. Kama atakuta unashiriki mihogo ambayo haijachemshwa, atakula hiyo hiyo hiyo.